Mambo vipi watu wa nguvu, malizia.
Watu wa power.
Nawapenda sana, this is HK. Karibuni tena kwa mara nyingine. Siko hapa hapa. Nimeita hawa, niliwaambia jana kwamba nitawaita tujaribu kuongea kidogo. Unajua, in as much as tunaendelea na hii mambo na recover mali ya hawa wawili, tunatamani sana pia sisi kujua, hata pia wao wanatamani kujua kwani ni nini exactly ilikuwa katikati ya the two. So, tupe jina kwanza.
Ah, naitwa Rita.
Rita anacheka tu, sijui mbona anacheka lakini atatueleza. Tupe jina.
Hao wananijua.
Wanakujua, wamekuzoea. Watu wangu, si ni ukweli mnamjua Mama Anderson?
Wamenizoea tu.
Nani amjui kufikia saa hii? Ukiwa mjui ni muongo.
Naitwa Anderson bwana ya Rita.
Anderson bwana ya Rita. Alafu anafanya hawa watu wangu niliwaambia wanapendana, wanatucheza tu. Wacha nikuwekee, naomba nikuwekee kidogo ili tuweze kuongea. Aha, alafu niwekee pia Anderson hii. Nimewekea wapenzi. Mimi na Mama Anderson tuko hapa katikati, sisi mimi ndio lawyer sasa. Sijui Mama Anderson ni nani lakini yuko hapa. So, nilikuwa nimesema nataka tuongee kidogo. Unajua pia our fans wanatamani sana kujua nini labda inaendelea na nyinyi mtupe kidogo story. Canada. How is Canada? Mali yenu mtapata, kila kitu inaendelea. Rita, tupe mchongo kidogo. Wewe na Anderson mlikuwa kuwaje? Mlipatana aje? Elewesha watu kidogo ama aje Mama Anderson?
Aanze tu.
Anderson, ulimtoa Rita wapi?
Ni ile tu naelewa wanaume kupitia pitia mitandao, naona kitu fiti
Mtandao, aha. Pata bugda bugda.
naamua kuanguka nayo.
Aha. Ukaanguka nayo.
Nikasema acha nijaribu, acha ni try my shoot.
Ukaslide mpaka Canada.
So nikamuona hapo, tukaanza tu kuongeongea kimchezo mchezo. Nikimuuliza unaitwaje, lakini mara ya kwanza alikuwa amedanganya.
Piga smile tu hapa.
Alikuwa ananiambia anaitwa sijui Samantha sijui nani, hadi nilisahau hiyo jina.
Samantha. Aha.
So after hapo tukiongeongea, saa zingine akinitumia tudola kidogo. Ikafika a time hadi kuna time yenye mamangu alikuwa sick, nikamshoingi yeye ndo so unakumbuka ile time ulikuwa sick hadi ukaenda hosi, yeye ndo alinitumia do.
Uliniambia pesa ya matumizi ya ugonjwa kweli?
Sa leo hatuna ubaya,
Alikuambia anataka pesa ya nini?
Mwenyewe akwambie tu. Yeye ndo ako na story
Story ni yako ni yake?
yake.
Ni yake haya.
Ukweli leo hata hakuna kudanganya. Leo ni
leo hakuna kudanganya.
Nataka tu
ukweli.
Leo
unajua kwa sababu so far mumeona na kwanza hata son. Sasa nikwambie kitu yenye labda ulikuwa umesahau. Daktari alikuchapa adabu moja kali. Ulifanya vituko lakini naona saizi umetulia na mzuri umeongea ukweli haya. Ndio watu ukweli. Sababu tulikuwa tunakusaidia lakini kulikuwa na vitu ambavyo tulikuwa tunaelewa.
Nilikuwa nimemwambia nimeshikwa, lakini sasa nilikuwa nimemwambia nimeshikwa, saa hata wewe usikie ati nitumie pesa. Mimi nilimwambia tu ninashikwa juu nilikuwa nahitaji mbio mbio, na hiyo ndio the fastest way yenye anaweza nitumia.
So kama umeshikwa akakutumia ukakolea maleo si.
Unajua kitu ya kwanza huyu hakuwa anajua kama huyu ako na mamake.
At what point did you kill your mother?
Na angemwambia.
Kwa Rita.
Ni ile ni time yenye after sasa tumeshaingia relationship, tuko tunapanga mambo ya kwenda nyumbani kwao na kwangu, ndio sasa tutengeneze nini. Sikuwa nimefikiria kuna at some point itafika wakati nitatafuta mom. So lakini mimi nikamwambia sahii sina mzazi, maybe tunaweza angalia angalia vitu zingine, lakini mambo ya wazazi wangu kwanza tu tukanyagie juu sahii mimi sina wazazi. But I was looking at, nilikuwa tafuta the right time ya kumwambia ile mambo yote nilikuwa nimekuambia ni uongo.
So when do you think was the right time?
Time tu ya God.
Time ya God. And did you have any plans ya kuoana naye ama ilikuwa tu ni mchezo wa hapa na pale?
After nimeona yeye ndo anani yeye ndo anani inaitwa aje, anataka ni grow, lakini mwingine hataki ni grow. Nikaona yeye hapo ndo nilijua yeye ndio ako better than her.
The guy had two birds as at that time. First bird was Cynthia and the next one was Rita. So ukapiga hesabu kuona huyu anakusaidia kugrow na wewe unasaidia mwingine kugrow.
Tunasaidiana kugrow na huyu. So lakini huyu hatusaidiani. Yako Yeye anaitisha tu kuitisha kuitisha kuitisha, lakini mi na yeye tunasaidiana. Yeye pale ananisaidia na ananisaidia pale pia mi niko na uwezo, pia mi namsaidia. So niko na that is better than two is better than one.
Okay.
Yeah, so
If I recall, when you came to the airport, you did say it umekuja kupima mke wako kama anakupenda uende naye Canada. Hebu tuelezee.
Mi ukweli nilikuwa nimekuja nikijua kama hacheat then nakuja kuend relationship.
Ko end. So whether alikuwa na cheat ama hapana, you came to end the relationship.
Yeah.
Big man. Call me Jose Mourinho.
Kwa hivyo sasa hukuwa unamtaka kabisa.
Okay, nilikuwa nafikiria tu ni mambo na mtoto wangu. Hizo mambo zingine sikuwa nazo because feelings zangu zilikuwa zishahama.
So what you're saying is after umekaa na Rita Canada, you chose like umemchagua yeye, now you're coming back to Kenya. Is it Kenya or Kenya? You're coming back to Kenya. Wazungu wanasema hivyo. You're coming back to Kenya to end relationship with Cynthia.
Yeah.
Okay. Na ungepata alikuwa loyal, so ulikuwa unapanga kufanya aje to end your relationship?
Loyal hizo siku zote miaka 2.
No, assuming ungepata.
Ai.
Wewe ulikuwa sure tu ana cheat.
Sikuwa sure na cheat, ndio nasema hata kama singepata na cheat ningeend the relationship.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa usha make up mind na Rita. Rita, sema kitu.
So mi nilipatana na Anderson, it was 2023, I think so. Up to now. Yeah, I think it's 3 years. So nilimchukua, tulipatananga, I think it was Instagram, yeah. So tuliongea and tukacommunicate too. Then nikamwambia nataka mtu, na yeye pia alikuwa anataka mtu. So unajua hizo stories za family issues, like, sijui ati ako na bibi, vitu kaa hizo wazazi hakuniambia. So nikamshow so kama ako ready, akaniambia ako ready. Nikamuuliza kama anaweza come Canada cause mimi naishi Canada. And first he thought that
Na anapigiwa na mtu hapa wa Canada.
yeah, risk for Canada. So I thought that he was lying to me.
So ngoja kwanza before tuendelee. Ama huyu ni mtu mwingine tena anakuja wa Anderson. By the way ni serious.
Nini?
Si jokes.
Risk for Canada.
Si jokes. Asikuwe ni mtu mwingine wa Anderson.
Mgani?
Oh.
Wewe unaona umeanza kuweka mambo zako.
Watu wangu kama nadanganya, angalia hii kitu. Umeona? Director?
Lakini sidhani.
Si labda huyo ni wako.
Huyo ni fan.
Ah, labda huyo ni wako.
Sidhani, si ndio?
Ni fan alikuwa amenitext juzi akaniambia yeye yuko Canada. Lakini mbona anapiga saa hii tukiwa kwa video? Tuendelee.
So I thought he was lying first. So nikamuuliza, so are you sure unaweza come so nikutengeneze kila kitu like yeah, akaniambia naweza kuja, hakuna mtu mwenye ako nyuma anaweza kuwa anamsumbua kichwa. Nikamwambia it's fine. Tuka communicate, tukaongea, tukakubaliana everything. Nikamtafutia visa kila kitu. He came. So yeah, everything.
So wewe ndio ulimtengenezea visa and everything.
So vile alikuja
Okay. Kumtengenezea visa inamaanisha ni kumlipia pesa ama okay.
kila kitu according to everything
Mpaka kumlipia pesa ya kwenda and something.
yeah. So vile alikuja alipata nimemngojea vizuri and I really welcomed him kwangu.
Hiyo siku ilikuwa siku nzuri sana.
You enjoyed.
So tukaongea, nikamuuliza so ako aje kuhusu relationship yake, vile tukamwongea kama everything is serious, akaniambia eh.
Too much.
So nikamwambia it's fine, then you are welcome.
Na hapo mkaanza maisha.
Kaambia just feel free, kubali kwa moyo wako kama we ni wa Rita, Rita ni wako, hapa hakuna mtu. In fact vile niliongea kuhusu ati ya married, no, ni ile tu like nilikuwa na hasira sababu
I knew it. I knew it. Nashangaa huyo ni nani?
Hey, wey, wey, wey.
so nikamtafutia first, nilimwambia jua alikuwa ametamani, alikuwa amemaliza, aliniambia vile alikuwa amemaliza form 4, alikuwa anataka kuanza course ya udaktari nini, so nilimuorganizia nikampeleka shule akasomea huko Canada, nikamtafutia job cause I have my good friend anaitwa Benson. Tumekuwa kwa business mingi mi na yeye, so nikamorganize akaingia job. Yeah.
So as we speak, There is no Benson in your love cycle.
Yeah, there's no Benson. Yeah. Yani I just formed a story like, yeah.
Na watoto walikuwa nasema hakuna.
Watoto wenye ulisema mko nao.
I don't have kids.
Okay.
Anderson, say something.
By the way, sichukui all of those deeds for granted. Thank you so much.
So, ipo ama haipo? Hii kusema watu wangu ati hiyo niko hapa, saidia simu yako. Just give me your phone.
Hey.
Nataka nifanye kitu kidogo. Nitolee lock. Ameweka light iko chini mpaka yeye mwenyewe anashindwa kuona.
Hii si simu natumianga though. Hii.
Mbona unatumia kasimu kadogo? Hata yangu inashinda yako. My phone beats your phone na umbali sana.
Kwani ulikuwa umeita huyu?
Huyu naye ametoka wapi?
Kwa umemuita nini?
Oh, si walikuwa wameambiwa alete mali.
Wanafaa kuleta mali today, one day, 2 days, 3 days.
Umeleta?
We
Sasa iko wapi?
Umeleta?
hi
Hajabeba chochote.
So amekuja kuharibu moods bwana. Ni nini sasa hizi?
watu wangu, mambo ilikuwa imechacha huku.
Mimi niliambiwa nikuje na HK, amenipigia simu, sijui mnaniita.
Simu yako wacha nikaekae naye kidogo, nitaangalia.
Nimekuja.
So tulikuwa tumekwambia tuletee mali, sijui umefikia wapi.
Bali siku 2 ijaisha.
But tukiongea na wewe tumeagree, ukasema unaleta
Na si ulisema kesho?
Niliambia daktari anipe siku 2. Siku 2 leo ni siku ya
leo, siku ya kwanza.
nini?
Kuna kitu alipeana siku 2 na kuna yenye alisema analeta kesho.
Imebakia siku ingine moja. Hapana. Oh, nilisema.
Na kwa nini umekuja basi kama hajafika?
Na si wewe ndio umeniita?
But we talked, ukaniambia unaleta.
Hapana.
Ama ulitaka tu kuona ni nini tunaendeleza huku tukiwa kwa mkutano?
Ndo apeleke kwa wale
Hapana.
Sure.
watu wake.
Wewe ndio umeniambia nikuje.
Huyu I'm very sure amekuja hiyo maneno. Kukuja kuangalia nini inaendelea. Ni nini sasa kila saa mtu akiwa mood mzuri ndio mmekuja mmaribia.
Watu wangu, wacha tuweke on hold. Kuna kastori kidogo kanaendelea, shikilia simu yako utanipea baadaye.
Okay.
Sasa Cynthia, ni vizuri umefika. Ni vizuri umefika. Tumekuwa tunaongea kidogo hapa tunajadili. Lakini hii mambo kidogo sijui nitasemaje, lakini ni sawa tu. So juu umefika, umesema bado siku moja kulingana na wewe, si ndio? Do you think you're going to bring them after the one day?
Tutajua hiyo siku ikifika.
Utajua siku ikifika. Do you know that kwa kukosa kuleta utakuwa unajitafutia shida tu.
Wewe si umesikia vile nimekuambia tutajua hiyo siku ikifika. Si ni siku ya nini? Si imebakia siku nyingine nini siku nyingine moja.
Okay.
Sasa ungoje siku nyingine moja.
I thought basi ukikuja unakuja hata kama nina mtoto. Kwa sababu wakati tumeongea, guys, to be honest, yes nimeongea naye. Lakini I asked her if she's ready to bring whatever she's supposed to, akakosa. Lakini kitu muhimu unafaa kujua ni after 2 days, in case ukuja bila, basi safari yako tutakuwa tunaifunga. Mwendo utaumaliza.
Kwani wewe ndio Mungu?
No, I'm not God. Just a normal human being by the name HK on all platforms.
Alafu ni nini?
But I'm only available on 3 platforms. Yes. So, mi nafikiri labda kwa sababu umekuja tutakufukuza, lakini tutaomba basi utuambie kitu yenye tunataka kusikia.
Hawezi enda kwanza tumalize kenye ilikuwa imetuleta sisi. Bwana hii sasa hii.
Na tulikuwa tumeongea kaniambia naleta na okay, anyway, Cynthia, daktari hayuko.
Wewe kama ulikuwa unaona nakusumbua sana ama nimekusijui nini, ungeambia HK anipigie.
Mimi kwani mimi nimekuita? Na amemwambia.
Mi ningejua je mko hapa? Mi ameniambia, amenipigia akaniambia uko karibu, unaweza kuja. Nikamwambia acha nione nikuja.
Sijakataa, lakini unataka kuniruka. Tukiongea tumeagree vizuri unaleta.
Na wewe kwani wewe ulisikiaje nikisema?
No, but tumeongea nawe kwa simu.
Nilisema daktari anipe 2 days.
So unaona huyu Rita.
One day imeisha, imebakia one day ingine. Usingoje one day ingine.
So saa hii
Hata we at this point sasa HK, wewe hata we nichagulie sahi, wewe unaona who is better?
bro, mimi sasa unajua siwezi kukuchagulia, labda fans waseme.
Wewe ndo unachagua wewe.
Acha basi fans wakwambie hapo alafu utakuja uniambie.
Labda fans, lakini mimi kidogo nitoe nje.
Mi lakini hata wakisema oh nani nani, mi nishaamua ni mmoja kwa akili yangu.
Pelekana nitapelekana tu na uchawi wako wewe.
Ni sawa. So Cynthia, tumekuwa tunajadili mambo kadhaa hapa na tulikuwa tunaweka mambo wazi. Sawa sawa. Na kwa sababu umefika, tutakataa kukuhusisha kwa sababu pia wewe una mambo yako kama mtu. So labda utueleze kidogo your little story wewe na Anderson. Assuming Anderson ashakupeleka Canada, what next that could have happened?
Kama labda angejua mambo yote ilifanyika akaamua muende Canada, ingekuwaje kulingana na wewe?
Aje. Mimi sitaki Anderson.
Taki Anderson.
Kwa hiyo mtu anakutaka.
Lakini hiyo ni kuhepa swali nimekuuliza. Songa hivi karibu kidogo. Ama sisi ndo tusonge hivi, songa hivi.
Songeni hivyo juu hata jua inachoma.
Jua inachoma, but sio tuko kwa jua ama ni wewe peke yako unachomeka.
Sijui.
Sasa ndo nauliza kama labda Anderson angejua ulikuwa una cheat, labda mpango wako ulikuwa gani?
Hata mimi swali ni na pia mimi kama singekuwa najua alikuwa ana cheat, singebaki tu na yeye.
Sasa swali najibiwa vipi kwa swali?
Uliza tena.
Lakini mbona una kiburi hivi jamani? Mtoto mdogo tu, mwili kubwa, sasa unakuwa na kiburi.
Hey, na ana pesa. Ingekuwa na pesa mama.
Ana nini?
Ana pesa?
Waache wewe mama.
Pesa gani? Zangu ndo zilikuwa zinamlisha.
Na wewe ulikuwa unalala na mwanaume wa mwenyewe.
Uomu gani?
Mwanaume wa nani? Sikia
Wewe.
Wa nani?
huyu, mi si wako.
You are too late, madam.
Watu huwezi sikia aibu. Mama mkubwa kushinda mama yako.
We ndo uko naibu hapa. We ndo uko naibu hapa.
Mama mkubwa kushinda na mama yako.
Age is just a number.
Ah.
Jibu swali
Age is just a number.
Sema wewe tu ni mali ulikuwa umeendea, hakuna kitu kingine.
mama, jibu swali uondoke bana. Ah, shit.
Huwezi kushinda kusema mapenzi, hapa hakuna mapenzi, ni mali. Ulikuwa umeenda kula mali ya wenyewe. Kidanganya hapa tumeenda kazi.
By the way, HK niko na swali. Hiyo ni yenye ame bring it up. Inakwanga lazima ati bwana aoe msichana ako chini yake?
According to me, mapenzi ni two way traffic. Tegemea na wenye wanahusika, mimi siwezi nikaingilia. So wahusika ndo wanajua kama wao wanapendana ama hapana.
So hailingani na age.
I don't think kama inalingana. Kulingana na mimi.
Haya ndio umejibiwa.
Mtu afanye maamuzi yake mwenyewe venye anataka. Ukitaka kuchagua mtu wako 8 years ukiwa 10 years uko sawa.
Na kama sasa angekuwa
HK huyu ajibu mambo ya mali tujue
Hiyo mambo mengine tuache.
na nishajibu, kwa hiyo hujasikia?
tunaendeleaje.
Umesemaje? Mimi sijasikia.
Nimesema nipewe, imebaki siku ingine moja.
One more day. No problem. Itafika.
Hiyo siku ingine moja ndio nitaleta mali.
Itafika.
Hivyo.
Itafika. Haya sasa kama wewe kama team leader, wewe kama team leader, let's just be honest.
Umesikia sasa? Mlide.
Kwa nini mlikuwa mnapanga kuwaangamiza? Tuongee tu sasa kama watu wa kuelewana. Wewe ndio mkubwa wao kwa masuala yenu ya kichawi chawi na kishirikina. So tuko hapa. Mbona ulikuwa unataka kuwaangamiza? You wanted to eat alone?
Angamiza nani?
Si daktari alisema?
You want to pretend like haujui kitu tunakuuliza kwa sababu unajua. Na wewe ndio ulikuwa kiongozi. Unajua ndiye alikuwa anaambia wenzake, tushikane mikono, tumfinye, tumpige mara moja akauke.
Mm. Mm.
Can't kill me. Can't. Even if you try.
Sasa wakatoka kwako, sasa walikuwa wanataka kutuua sisi.
Sasa after mimi unajua mimi walitaka walinigeuka kwa sababu walifeel nimeshakuja kuscatter their plans.
Aha.
They were planning to finish nyinyi watatu. As we speak.
Unajua kitu ya kwanza HK, wewe ni muongo kabisa.
Okay.
Ukikuja ulipata nikisema nini?
Mlikuwa mna discuss kuhusu mimi sijui mlikuwa mmeongea nini before. Na mambo mingi mlikuwa mnaongea. Mkaenda mkaanza kuinama inama hivi. Mlikuwa mnafanya nini?
Kwanza wakiwa watatu.
Oh, ati oh sijui huyu.
Mimi nimekuuliza swali.
Na nilipata mkiongea mambo mengi.
Venye ulikuja ulipata tukisema nini na uongee ukweli.
Sasa kweli gani? Nili by the way.
Juu wewe unasema ulipata sijui tukifanya uchai. Mimi nilikuwa nimekuja kuambia wale aje hiyo mali kumbe hata si ya Anderson. Mali ni ya huyu mwanamke wa Canada. Na hivyo kumwelezea venye kumbe sijui alikuwa
What was the essence?
Si niliacha mlikuwa wadui tena tena mmekuwa marafiki.
amemoa ama nini, amewekwa ama nini.
Yeah, exactly. What was the essence ya wewe kuenda kuwatafuta wakati mlikuwa you're not on good terms? Ama you have been pranking us all along?
Mhm. Yeah. Juu nakumbuka vizuri sana. Sijui ilikuwa lini tulipatana and then we had a fight. Kwa hivyo after there wewe ndio ulienda kwa kuta wakipanga vile watakuja kutuangamiza yani, eh? Ulikuwa unataka kuniangamiza uchukue mali yangu?
And then
Hata sininge, hata penny.
kuna kitu moja nimekuja kurealize. Siku hizi hawajibanishi venye walikuwa wajibishana after tumeshajua ukweli.
Kitambo.
Yaani sasa hiyo ametulia.
Unajua ndio naona
Wameamua kuungana ili wakuje walete moto. Hiyo moto haiwezi kutufikia sisi.
Sasa mtulie na mwache mdomo, mngoje kenye kitajitokeza ama kenye kitazaliwa.
Mtuue.
Ah, wasituue ama wakose kutuua, ni mali watarudisha.
Unajua sasa sisi
hiki
Lakini hiyo nayo lazima
hatutaki,
itawarudia.
Whatever they ate they should return it back. We don't care penye watatoa ama waliuza ama walifanya nini. Hiyo si shughuli yetu. Yeah, si shughuli yetu.
sisi hatutaki vita. Mkitaka vita tunapiganiwa.
Tutaki vita and already pia mi nimecool.
Si vile nilitoka Canada nikiwa. Even Anderson and his mother knows. Her mother knows. Eh? Sina mengi.
Okay.
Nimrudishe tu mali yetu, nifanye mambo yangu, mi nirudi. Kwa maana kazi yangu sahii imesimama. Yeah.
By the way, ulikuwa na plan kukaa for how long?
Nilitaka tu mali hata kama like hata kama ni 3 months. Yeah.
3 months. So you want to stay in Kenya for 3 months.
Yeah.
Ukifanya nini?
Sasa hii kwanza wewe unakaanga wapi?
Hiyo ni mambo yangu.
Hiyo ni mambo yako.
Yeah.
Okay.
Penye naweza sema lakini wanitafute wakuja waniue kwa sababu kama washapanga njama.
No, nobody can kill you.
Kama unalipia restaurant naweza kualika kwangu, si hiyo nyumba
Nah, I'm good, I'm good.
Sio kwako, kwenu.
Kana wewe ni nini?
sawa kwetu. Naweza kualika kwetu kuje
Ni kwenu.
I'm good, I'm good.
tuishi.
Si muende kwa nyumba yenu.
I'm good.
Badala ya kulipa hizo pesa ni kuharibu tu pesa.
I'm good.
Unasikia maneno?
Mimi hata sina haja nayo. Watu ukisikia tunaweza pelekana
Kiwaru tu.
Sasa nyinyi mnaongelelea mambo na mapenzi hapa.
wapelekane.
Na mtoto je? Wewe unajua kama uko na mtoto ama
By the mtoto.
Sasa iko hivi, nimekumbuka kitu, wacha nilete hiyo story.
ushasahau?
Huyu ako na mtoto lakini najua kama najua ulikuwa unasikia lakini hukupata confirmation. Daktari aliconfirm jana ama juzi, previous day.